Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Title yangu ya leo inasema kwamba jifunze kumtumaini Mungu hata kwenye wakati mgumu. Jifunze kumtumaini Mungu kwenye wakati mgumu. Moja kwa moja nisome katika kitabu cha Danieli ile sura ya 3 na ule mstari wa 17, au tuanzie mstari wa 16 ili tuweze kupata maana nzuri. Anasema kwamba ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumaini aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Anasema Mungu tunayemtumaini aweza kutuokoa, aweza kutuokoa katika tanuru hii iwakayo moto, naye aweza kutuokoa. Lakini tunajua hata asipotuokoa bado hatuko tayari kuitumikia miungu yako, e mfalme, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Wanasema Mungu tunayemtumaini, yani huyu Mungu hatumtumaini tu labda mambo yakiwa yametiki. Huyu Mungu hatumtumaini tukiwa tumepata pesa. Huyu Mungu hatumtumaini tukiwa kila kitu kinaenda sawa, bali anasema huyu Mungu hata katika moto huu tunamtumaini, kwamba tunakumbuka aliwahi kutuokoa, tunajua aweza kutuokoa, lakini najua hata asipotuokoa hatuko tayari kumwacha, hatuko tayari kuitumikia miungu mingine, hatuko tayari. Ndio maana title yangu nasema jifunze kumtumaini Mungu hata kwenye wakati mgumu. Jifunze kumtumaini Mungu hata kama mambo yamekwenda kombo. Jifunze kumtumaini Mungu hata kama kabisa unaona kabisa kuna upepo unavuma, kuna tufani inavuma, kuna mashaka, unaona kabisa kuna nyakati za kutengwa, za kutiwa shaka na watu. Hata kama ni mahali unakuta upo kanisani, unaona kila mtu anakuonea mashaka. Jifunze kumtumaini Mungu. Jifunze kumtumaini Mungu. Nakumbuka mimi nimewahi kupita kipindi ambacho ndugu zangu wa damu, ndugu zangu wa mwili waliwahi kunitia mashaka hadi kwenye wokovu, hadi kanisani walinitia mashaka. Nakumbuka nimepita kipindi ambacho Daudi anasema kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Waipita kipindi ambacho kwa kweli, mtu wa Mungu, kile kipindi hakikuwa ni kipindi rafiki. Nilikuwa silali hata ndani, kwa sababu kulala ndani naona tu kila mtu anayenitazama ananitilia mashaka. Wakati mwingine nilikuwa nalala kwenye mapagala, wakati mwingine nilikuwa naenda kulala tu mlimani peke yangu, na nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kukaa walipo watu, kwa sababu nilikuwa naishi tu maisha ya kipwekepweke kulingana na ule wakati ulivyokuwa mgumu. Ni wakati ambao sikuwa na rafiki yoyote, marafiki wote waliniacha. Iwe marafiki wa kiroho, marafiki wa kimwili, wote waliniacha wote. Lakini nilimtumaini Mungu. Nilikuwa naenda kulala mlimani kwenye mawe, nalala kwenye mawe, baridi inanipiga lile ganzi lote, ule umande wa kwenye mawe wote unaishia kwenye mwili. Baridi ya mlimani, nadhani mnaifahamu Mbeya jinsi ilivyo na baridi. Mbeya kuna baridi sasa, Mbeya kuna baridi sasa, baridi yote ilikuwa inaniishia, lakini nilimtumaini Mungu. Leo hii ukiangalia nimenawili, leo hii ukiangalia hekima nyingi, leo hii ukiangalia neema nyingi, leo hii ukiangalia namfurahia Mungu na nafurahia wokovu sana. Maana nimeona vema tushirikishane title hii inasema jifunze kumtumaini Mungu hata wakati mgumu. Katika hiyo tuweze kuisoma tena mistari ya chini yake hapa. Anasema basi kama si hivyo ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hatukubali kutumikia kingine. Hatukubali kumwacha huyu Mungu ambaye katutoa mbali. Hatukubali, tunamtumaini hata wakati mgumu. Huyu Mungu tunamtumaini. Mungu ni mtamu wakati mgumu. Ladha ya Mungu, yani ukitaka uijue ladha ya kamili ya Mungu ni kipindi ukiwa umetengwa, kipindi ukiwa umeachwa, kipindi ukiwa umeishiwa, kipindi ukiwa umekataliwa na ndugu, kipindi ukiwa peke yako. Hapo ndo unaiona kabisa ladha ya Mungu, ladha ya wokovu. Tusome pia katika kitabu cha Danieli 6. Danieli 6 na ule mstari wa ngapi hapa? Danieli 6.
Kuanzia mstari wa 10 anasema kwamba hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia katika nyumba yake, anasema akaingia nyumbani mwake, na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, anasema akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Yaani anasema hata alipojua yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, hakuacha kumtumaini Mungu, hakubadilisha ratiba, aliendelea vile vile kupiga magoti mara tatu kila siku, aliendelea kumtumaini Mungu. Sasa tunakuja kuona ni mmoja wa watu ambao walikatikisha kadunia enzi za mfalme Nebukadreza, alikatikisha kadunia sana, na hata enzi za mfalme Dario napo bado Danieli alikatikisha kadunia sana. Lakini tuweze kuruka mstari wa ngapi hapa? Anasema mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 16, Danieli 6:16 anasema kwamba basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli akamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima atakuponya. Mungu wako unayemtumaini daima, unayemtumikia daima atakuponya. Yaani hadi mfalme akawa anajua kwamba hapana, ni kweli kikitendo mimi sijapenda Danieli kutupa kwenye moto, lakini Mungu unayemtumikia daima atakuponya. Kumtumaini Mungu nyakati zote hakuwezi kukuacha ukaangamia. Lakini tusome pia mistari ya chini yake, anasema sura 19, Danieli 6:19, anasema kwamba asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye juu, je, Mungu wako unayemtumaini daima, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ninayemtuma, anasema Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Sikukosa neno, nalimtumaini Mungu hata nyakati zote. Jifunze kumtumaini Mungu hata kwenye wakati mgumu. Ukiwa na pesa mtumaini Mungu, usipokuwa nazo mtumaini Mungu. Ukiwa na nyumba mtumaini Mungu, usipokuwa nazo mtumaini Mungu. Ukiwa vyovyote, ukiwa mnene, ukiwa vyovyote kwenye hali zote, jifunze kumtumaini Mungu. Utakie wakati mwema na neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.